Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo leo tumevishuhudia ni kuhusiana na records ambazo zimeendelea kuvunjwa kuhusiana na ngoma mpya kabisa ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Sherehe. By the way, sio ngoma mpya, ni ngoma ambayo ilitoka muda kidogo, lakini ilikutana na changamoto za hapa na pale ikapelekea ngoma hiyo kuchelewa kutolewa video. Lakini at the end of the day ni kwamba siku ya jana video ikawa imekuwa official released, na sababu ya kuchelewa bwana, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba kuna issue ambazo zilimkuta Harmonize. Ni kwamba Harmonize bwana alipata changamoto kwa sababu hii ngoma ilivyotoka tu ya Sherehe ni kwamba kuna msanii kutoka Kenya aliclaim huko YouTube ikashushwa, akidai kwamba idea ya wimbo huo ni ya kwake, kitu ambacho kiukweli hakikuwa na ukweli, lakini ndo hivyo tena, mtu alisha false claim hiyo ngoma na ngoma kweli ikatolewa YouTube, kitu ambacho kiukweli kilimdisappoint sana Harmonize kwa sababu at that time alikuwa tayari amesha shoot official music video ya wimbo huo wa Sherehe. Sasa baada ya kurelease hiyo, baada ya kuhangaika kusort na kutengeneza kuhakikisha kwamba ngoma inarudi YouTube, na kweli ilivyorudi tu ni kwamba Harmonize akatangaza kwamba anaachia video na kaomba radhi mashabiki zake kwamba video imechelewa kuwa released, na ni kitu ambacho kiukweli yeye kilimdisappoint, lakini at the end of the day ni kwamba wadau mbalimbali walifurahi. Umeona? Watu mbalimbali bwana walifurahi baada ya ngoma hiyo kuwa released by Harmonize Konde Boy. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, kitu ambacho tumekuja ku notice bwana ni kwamba ngoma hiyo bwana ilipata views wengi ghafla. Umeona? Kitu ambacho kilishangaza watu wengi sana ni kwamba ngoma tunaweza kusema kwamba ilitaka kuvunja rekodi kwanza kabisa kwenye upande wa views ambao ilikuwa inakusanya baada tu ya kuwa released. Kwa sababu ngoma hiyo bwana ilivyoachiwa tu ni kwamba pale pale ndani ya masaa machache tu wimbo huo wa Sherehe ulikuwa tayari umeshapiga views wengi sana, kitu ambacho watu wengi sana walibaki mdomo wazi, kwa sababu ilivyokuwa released tu hii ngoma bwana ni kwamba ndani ya masaa 13 ngoma ilikuwa ina views 69,000, lakini hii ni rekodi ambayo imeshindwa. Tunakumbuka kwamba katika records ambazo Harmonize ameshawahi kuziweka ni kwamba ile ngoma yake ya Attitude ambayo alitoa na Awilo Longomba ndani ya sekunde 40, ndani ya dakika 44 ilikuwa na views laki. Lakini hii hapa ya Sherehe kidogo mambo yamekuwa tofauti, ni kwamba haikuvunja rekodi ile, lakini still bado imekuwa na views fulani hivi ambao wamekuwa kama vile stagnant kwa namna moja au nyingine. Lakini mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza ni kwamba ngoma hii bwana ina views zaidi ya views 700,000 huko YouTube ikiwa ina siku moja. Yani ina masaa 24 ina views 700,000 na wanazidi kuongezeka kadri ya muda unavyozidi kwenda, views zaidi ya 700,000 ambapo hivi karibuni inaweza kufika milioni ndani ya siku hiyo moja, kwa sababu ngoma imekuwa released jana. So wadau wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hilo, comments zimekuwa ni nyingi, lakini pia kitu ambacho tumekigundua hapa Trend TV ni kwamba imetushangaza kidogo ngoma hii, kwa sababu tokea ilivyotoka bwana iliingia on trending chap. Umeona? Yani ilikuwa on trending chap sana. Jana tulikuletea hiyo update kwamba ngoma bwana iko trending, lakini cha ajabu ni kwamba imetoka trending mpaka sasa hivi inazidi kupata views, lakini trending haipo. Kitu ambacho kimefanya wadau wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba bwana, mbona ngoma inakaribia views almost milioni na watu wengi tu wana support, wanaangalia, wana share link na nini, lakini mbona ngoma haipo on trending? Yani hapa tunavyozungumza sasa hivi tulikuwa tunatarajia kwamba ngoma hii itakuwa on trending pale kwenye music trending nafasi za juu kabisa, lakini mambo hayajawa hivyo. Kwa mujibu wa ngoma ambazo ziko trending pale ni kwamba ngoma ya kwanza kabisa on trending YouTube sasa hivi ni Dvoice ambayo amefanya na Zuchu inaitwa Nani. Ngoma ya pili ni nyimbo ya Chege Chigunda amefanya na Alikiba inaitwa Kipofu. Ngoma ya tatu ni Diamond Platnumz amefanya na Jason Derulo inaitwa Komosava. Ngoma ya nne ni Mbosso na Jaiva inaitwa Doctor. Ngoma ya tano ni YG Street Love ambayo Diamond ameshirikishwa humo ndani kutoka Marekani. Ngoma ya sita ni ngoma ya Marioo inaitwa iPhone Users. Ngoma ya saba ni ngoma ya Harmonize inaitwa Yanga Bingwa. Ngoma ya nane ni ngoma ya Whozu inaitwa Me. Ngoma ya tisa ni ngoma ya Alikiba na Billnass inaitwa Fallen Angel, na ngoma ya 10 ni ngoma ya Kontawa na Ibra inaitwa Tangazo. Umeona bwana? Ngoma ya 10 ni ya Harmonize, ni ya Ibra na Kontawa inaitwa Tangazo. Na ukiangalia hapa kwa haraka haraka ni kwamba kuna ngoma nyingi tu ambazo Harmonize anazikaribia views, lakini hizi ziko on trending top 10. Hiyo ndo top 10 trending ya ngoma ambazo zimekuwa released hivi karibuni huko YouTube, lakini ngoma ya Konde Boy Harmonize bado haipo pale kwenye upande huo wa sherehe.
Yani ngoma hiyo ya sherehe bado haipo pale YouTube kwenye upande wa trending music videos. Sasa imebidi tuangalie maoni huku wadau wana complain kuhusiana na hii issue, na sababu huenda wakawa wanazungumza kwamba sababu ni nini. Umeona? Kwa hapo kuna mtu anasema bwana, upepo umechange milioni 1 tutatoboa leo leo. Kuna mtu ameandika hivyo kutokana na views wanavyokwenda. Lakini hapa kuna watu wanasema bwana, kwa mara ya kwanza kabisa naona nyimbo yenye watazamaji wengi na haipo trending hata namba 50, ila hatuwezi jua maana siku hizi maroboti ya Wachina yanatumia smartphone. Kuna mtu ameandika hivyo akidai kwamba yeye pia ameshangaa kwamba views ni wengi, lakini kwenye top 50 videos ambazo zimetoka hivi karibuni hii ngoma haipo. Kwa ni kitu ambacho kiukweli kimetushangaza. Kuna mtu hapa amekuja hapa anaitwa Elegili 2020 2028 ameandika kwamba bwana, huyu jamaa mbona hayuko trending? Watu wanauliza kwamba mbona ngoma haitrend, haiko on trending. Ni kwamba watu wanaangalia dakika moja wanaacha. Maana tunavyojua ni kwamba video mpaka ina trend it means kwamba watu wengi sana wanaiangalia mwanzo mpaka mwisho. Video watu wengi wakiangalia mwanzo mpaka mwisho lazima ita trend. Lakini watu wakiwa wanaangalia kidogo wanaacha, it means kwamba it's not interesting, kwa hiyo YouTube hawaiweki trending. So kuna mtu mwingine hapa anaitwa Nongwa za Wabongo underscore ameandika kwamba bwana, trending vipi? Kwa sababu kwamba bwana kabisa tuko kazini sasa hivi kusukuma dude. Kwa sababu bwana, hawa views amenunua, mbona ngoma haitrendi? Umeona bwana. Kwa hiyo watu wanajiuliza hivyo kwamba imekuwaje ngoma ya Harmonize Konde Boy haiko on trending pale YouTube. Umeona bwana. So kuna sababu nyingi, huenda labda kuna mtu labda ameistrike, labda kuna mtu labda, kuna muda labda iliwekwa private alafu ikarudishwa tena public. Hivyo ni baadhi ya visababu ambavyo vinaweza vikasababisha ngoma ikawa iko trending inafanya vizuri and then ikatoka ikarudi, kwa sababu jana tunakumbuka wakati ame release tu ilikuwa trending namba 24. Umeona? Lakini leo views wamezidi kuongezeka, lakini ngoma imetoka trending. Umeona? Kwa ni kitu ambacho kiukweli lazima kitakuwa devastated kwa baadhi ya mashabiki wa Harmonize. Lazima watakuwa wanajiuliza kwamba bwana, what's going on? Msanii wetu ameachia ngoma kali na watu wana support, wana share link kama kawaida na nini, lakini at the end of the day ni kwamba ngoma hatuioni pale trending, kwa sababu raha ya mashabiki ni kuona ngoma ya msanii wao iko trending. Views wanakwenda, lakini pia wanataka waione ikiwa ina trend pale. Lakini kwa hii hapa ya sherehe bwana, ni ngoma ambayo imekuwa na misukosuko, ni ngoma ambayo imekuwa na heka heka mpaka imekuja kufanyiwa video, imekuwa released music video yake, lakini bado heka heka ziko pale pale. Sasa hivi ngoma hatuioni trending. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile bwana, hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.